Moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa uongozi wa wadi ya Shirere eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega kunakochimbwa migodi umeanzisha mikakati ya kuwanusuru wahudumu wa kazi hiyo dhidi ya madhara ya kemikali za zebaki almaarufu mercury. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunda na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza alipotembelea vikundi vinavyohusika kwenye uchimbaji huo eneo la Rostaman, mwakilishi wa wadi hiyo David Ikunza amesema kuwa serikali kwa ushirikiano na wadau wengine wa kibinafsi watajenga shule maalum ya kuelimisha juu ya uchimbaji wa migodi na athari za kemikali zinazotumika.
Serikali yetu kulingana na mkataba wa World International Gold Mining, mercury haitakani kutumiwa kwa wachimbaji migodi kwa sababu it is poisonous. Na leo mimi nataka kushukuru wachimbaji migodi, viongozi wao, tujue ni nani yuko kwa kikundi kipi, ndipo wahisani wakija hapa ambayo ni UNDP kupitia kwa Planet Gold, kupitia kwa Wizara ya Environment, kupitia kwa serikali yetu ya county, tuwe tumetayarisha kila kikundi na kila kikundi kitatuonyesha kinafanya kazi wapi, ili pesa ikipeanwa, the grant ambayo tumepata ujumbe ya kwamba kila kikundi kitapata takriban shilingi milioni 10 kuendeleza kazi yao baada ya kupata mafunzo kwa ile college ambayo tunajenga hapa Rostaman.
Ikunza amesema kuwa wakati mrefu eneo hilo limesalia kama mahame tangu liachwe na wazungu waliokuwa wakichimba madini huko, na sasa wakati umefika wa kutumia rasilimali iliyosalia kuendeleza na kuinua maisha ya wakazi.
Tumechukua muda mrefu sana tangu wazungu wawache area yetu kuja pamoja ili tujue ya kwamba gold ambayo tunatoa hapa inaenda wapi na ina value ambayo inatakana iwe na value, ama middlemen watatunyanyaza. Na mimi nataka nihakikishie wachimbaji migodi hapa ya kwamba sitafurahia kuona watu wetu wanasambaratika na mali inatoka hapa inaenda kujenga kwingine.
Amekariri kujitolea na kuona kuwa sheria imewekwa ya kusaidia wale wamiliki wa mashamba ambako kunachimbwa madini hayo na pia jinsi ya kusaidia waathiriwa wa mikasa wakati wanapoendelea na shughuli hiyo.
Tunataka tujue ikiwa umepeana shamba lako ni pesa ngapi unatakana upate kwa mwezi, kwa mwaka, ili agreement ikipeanwa tujue ya kwamba tunafanya kazi ambayo inaeleweka. Tunataka hata hao watu wawe insured, tupate insurance ambayo itainsure watu wetu, ili kitu kama hicho kifanyika, mama watoto wapate kutunzwa na insurance. Saa hii sheria inaenda kutungwa kwa national government ili tujue ya kwamba national government share yako ni nini na share ya county government kama revenue ni nini. Ikiwa hivyo, tutajua vile tutaendeleza hawa widows ambao waliwachwa nyuma na watoto.
Wasimamizi wa vikundi hivyo wameapa kuendelea kufanya kazi pamoja ili kunufaika na usaidizi unaotoka kwa serikali na kuinua kiwango cha maisha ya wakazi eneo hilo. Willis Ogutu na Paul Victor Musoga ni viongozi wa vikundi hivyo.
Tukipata wafadhili wakikuja, tufanye kazi tukiwa pamoja kulingana na umoja, ili Rostaman inuke tupate matunda. Mining hijaanza wakati huu, ni ya kitambo sana, lakini kukosa kushikana, tunafata watu ambao wanatoka nje, ili wametuweka wakituacha masikini na hao wanachota wanaenda.
Kama kawaida unavyojua kwamba mahali ambapo madini iko lazima kuwe na shamra shamra, vita pale hapa na pale, lakini mimi kwa uongozi wangu nimejikaza sana, hai jamii zote, vikundi vyote nimeleta pamoja, na tunataka tusonge mbele, tuchape kazi.
Akina mama wakiwemo wajane pia wao hawajabaki nyuma, wakitaka serikali kuwasaidia na vifaa vya kazi. Mary Khabere Esther Kadogo na Gentrix Madede ni baadhi ya kina mama wanaofanya kazi ya uchimbaji madini.
Mimi ni mjane na tunataka usaidizi, mtusaidie kwa sababu wajane wamebaki nyuma sana, hakuna kitu tunaona na tunataka tuone mwangaza.
Chenye tunatumai sana, tunaomba serikali itusaidie kama wamama, watutengee mahali petu pa kufanya kazi, watuletee hata vifaa ya kufanya kazi. Sisi si wamama wavivu, si ni wamama tunang'ang'ana na hali, tufanye nini tupate riziki ya siku, tusaidiane. Hata mzee wenye wangali na wazee, mzee akileta kitu kidogo na mama analeta kidogo, tunaendelesha maisha.
Vifaa hatuna, hatuna gumboot, hatuna gloves. Pia tunatumia mikono yetu, tunatumia mercury ambayo tumesikia mheshimiwa akisema ametuletea shule ambayo tutajifunza. Tunashukuru kwa hiyo. Tulikuwa tunaumia sana, afya yetu inadhoofika kwa sababu tunatumia mercury.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo la Rostaman lililoko Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.